Na ili sasa kukuonesha kama mimi Nunda, hii intro nakipiga kwa Kichina. Shahwika ko shaka ko tina basha shaka bada tina bata shabaga hina ko mwaka shana ametofa. Naitwa Official Roykan _255 hapa katika Sako TV bana, mkononi bana, kama mnavyoona nina tuzo. Hii hapa ni tuzo ni ya nani? Huyo hapa anakuja mzee baba. Ah! Mwanangu, mbona kama sio wewe kwanza? Oe, inakuwaje?
Salama.
Kakaida. Hii tuzo mbona kama sio ya kwako?
Hiyo ni ya kwangu kabisa binafsi mimi kama mimi. Leo si unaona hapa?
Mm.
AlaksonSwaga na Swaga ndio mimi hapa.
Au sio?
Haya ndio ya kwake.
Hongera sana mwanangu.
Asante sana mzee.
Hii kwanza natamani utuelezee, utupe background kidogo ya hii tuzo. Imekaa vipi?
Yaani kiukweli tunzo hiyo kusema tunzo jinsi unavyoiona na jinsi ilivyo ni thamani kubwa kwangu na thamani kubwa sana kwa watu ambao wanaweza kunifuatilia kazi zangu na kujua kazi zangu jinsi zilivyo. Ina maana ni tunzo heshima, ni tunzo ambayo inanipa cheo fulani katika tasnia ya muziki ambao naufanya sasa hivi. Asante sana.
Hem, jitambulishe kwanza kwa wasio kufahamu, amini kwamba mmiliki wa hii tuzo anaitwa nani?
Okay, kwa jina naitwa AlaksonSwaga Mafulu Maswaga Maswaga Bati.
Nimeipenda hiyo.
Asante sana.
AlaksonSwag ni nani haswa kwenye tasnia ya muziki?
AlaksonSwaga ni msanii fulani ambaye anaimba R&B. Ehe. Yaani ni mwimbaji wa R&B, mwimbaji wa nyimbo za kiulimwengu, nyimbo za ushauri, nyimbo zozote zile zinazotakiwa kusema kwamba hii ni nyimbo inakaa vizuri.
Ambayo inasikika.
Yeah.
Okay. Kwa ambao atakuwa ni mara ya kwanza, mimi naomba niwarudishe nyuma kidogo. Kama utakuwa umekuwa ukifuatilia muziki wa hapa, na mimi kuna nyimbo inaitwa Bilombe. De. Nyimbo inaitwa De. Huyu jamaa kuna namna tutakuwa tumemuona. Alifanya promotion fulani hivi ya duka la Zumbe. Huyu hapa jamaa ndo kahusika hapo kati namna gani vipi na vitu kaa hizo. Sasa leo tumepata nafasi ya kupigana story kwa sababu alitutoka kwa muda mrefu. Amerudi, kwa inabidi tumbambe atujuze alikuwa wapi, alikuwa anafanya nini na kwa nini aliamua kututoka. Kwanza tuanzie hapo. Ilikuwa kwa vipi kwanza? Hem, tupe background history nzima ilivyokaa hapa mpaka ukaja ukafanya hizo nyimbo na nini na vitu kaa hizo ukaondoka and then umerudi na tuzo.
Asante sana. Unajua kiukweli nilikuwepo nikifanya mziki hapa, ila nilikuanzia mziki ni nyumbani Kongo, nikaja moja kwa moja, nikaletwa na mdhamini ambaye ni Ebonde, akanileta mpaka hapa, nikaanzisha mziki hapa, tukaliamsha hapa. Tena moja kwa moja ikabidi niende nyumbani nikasome, nikamalizie masomo, maana nilikuwa kidato cha sita, nimalize nipate diploma, nikishamaliza alafu tena nirudi. Badala ya kufika kule, unajua popote pale unapotupa mtu wa muhogo lazima uote.
Unaota, yeah.
Nilipofika kule tena nikaliamsha dude, nikaliamsha kitu kikali sana. Mziki nikaufanya katika kundi hili langu la wakali wa show ambao nilikuwa nalo zamani. Nikalianzisha kazi, nikafanya kazi ya mziki nyumbani, Fizi nzima ikanikubali na mpaka gisi walivyonipa zawadi kama na hiyo. Yaani tuseme hii ni zawadi ambayo nimepata mwaka huu uliopita. Maana msanii bora wa tarafa la Fizi, yani ndio tunzo hiyo. Lakini hapo nyuma kuna tunzo ambazo nilizoa kama zote japokuwa hazijafika hapa katika kundi la wakali wa show. Yeah, hizo zilikuwa tunzo za kundi ambazo tulizizoa. Hiyo ni kundi, hiyo ni tunzo ambayo mimi nimepewa binafsi. Badala ya kuchukuliwa katika lebo nyingine ya BMC pale Baraka. Yeah, nikapambana, nikatoka, nikatoboa. Badala ya pale management ikaona a huyu mtu tayari ameshapata diploma na kitu ambacho alichokipambania kule ameshakipata, ni lazima haji tena rudia akafanye mziki nyumbani Nyarugusu. Ndio gisi tena nilivyorudi ndugu yangu, nimekuja kivingine. Yaani nitafute katika Damu Moja Classic. Usinitafute katika jina la Alakson mtandaoni, tafuta Damu Moja Classic. Yaani hapo Damu Classic utakuwa unatumaliza, utakuwa umetuweza, utakuwa unanipata AlaksonSwaga kwa kazi ninayofanya sasa hivi, kazi mpya, kazi kali, utakuwa umeipata katika Damu Classic. Yeah.
Damu Moja imetokana na ninyi ni ndugu wa baba mmoja labda ambao ndo mmeamua kukusanyana muimbe, au kuna nini kingine ambacho kipo nyuma ya pazia?
Asante sana. Damu Classic nikisema kwamba ni damu tunaofanya mziki, mziki pia uwe mziki wa damu ambao upo ndani yetu sisi. Ni Damu Classic, ina maana ni kitu cha ushindi, damu ambayo ina ushindi. Ehe, Tumekusanya wale wanguli wa mziki wale kutoka sehemu mbalimbali, alafu wale wanguli wa mziki tukawa kitu kimoja kama damu moja, alafu ikakuwa classic fulani hivi. Yani ndio kitu ambacho sio kwamba ni ndugu nini nini, ni ndugu kisanaa, ni ndugu sana kisanaa, lakini Damu Classic inahusiana na mambo ya mziki mzuri na mziki ambao umechanganyikiwa tofauti sehemu mbalimbali, wanguli tofauti wamekutana sehemu moja, ikawa ni damu kitu kimoja amazing.
Kweli.
Yeah.
Damu Moja ina wasanii wangapi?
Damu Moja sasa hivi ina wasanii watatu. Yeah.
Nani na nani na nani?
Damu Moja Classic tunaye Gagazi KG. Tuko pia na Sado Africano, Sado Melody. Yeah.
Kweli. Natamani utuelezee kidogo kuhusiana na wewe. Umepata tuzo ya msanii bora wa tarafa la Fizi. Umekuja huku. Vipi watu ambao uliwashinda kule? Hamna complainment na nini na nini na vitu kama hizo?
Unajua panapo ushindi maneno mengi ongelewa. Na ni issue kubwa sana kusema kwamba nyumbani nilikopata tunzo na imani kwamba watu wananitegemea na watu wananihitaji pia. Lazima watu wanabaki na kitu fulani, mbona huyu mtu katutoke, na maana kile kitu kiko ni kitu ambacho kinawauma sana rohoni mwao. Ila ni kusema kwamba sijawaacha, niko pamoja na wao. Ila wale ambao wanaotamka maneno machafu kusema kwamba mbona mshindi kapata tunzo alafu kakimbia, sijakimbia. Najua Fizi ni nyumbani.
Yeah, kweli.
Alafu wewe fanya mziki wako wa Fizi na mimi nifanye mziki wangu, niko nje ya Fizi japokuwa niko mtoto wa Fizi. Alafu tuangalie nani anaifanya vizuri kuliko mwenzie. Kwa hiyo sio kwamba nimekimbia, ujue kwamba nyumbani ni Fizi, Baraka ndo nyumbani. Sijakimbia bado. Nakuja na nikimbia na watu waletea ni cha moto.
Wajipange.
Wajipange sana ya.
Kwenye kuania hii tuzo, kipengele chenu mlikuwa na nani na nani na nani ili tujue kweli umewashinda watu? Mlikuwa na nani na nani ambao mlikuwa mnania kipengele kimoja?
Asante sana. Tulikuwepo wasanii wengi. Pale ndani tulikuwepo katika Warren Beast sisi. Drama Boy alikuwepo pale. Kulikuwepo nani MPK. Kulikuwa PK mwenyewe. Kulikuwepo Majasiri. Kulikuwepo ni maana wasanii wengi, unajua wasanii wengi sana pale nyumbani. Majasiri alikuwepo, yeah. Wasanii ambao walikuwepo pale, kulikuwepo msanii ambaye nani R&B ambaye anaimba pale. Anaitwa yule mshikaji anaitwa nani? Naye ndiye ana jina pale. Yeah. Ni mshikaji ambaye naye yuko pale japokuwa jina limeiruka. Yeah. Lakini tulikuwepo karibia hata wasanii hatujui, maana Fizi kulitoka wasanii, Misisi kutoka wasanii, Boko kutoka wasanii, maana wasanii ni wengi sana ambao tulipambana pale. Ndio ni wengi. Na ijapokuwa wengi nilistukiza kuwaona, niliwastukia kuwaona pale pale kwenye performance, ijapokuwa sikuwahi kuwasikia sikia kivile, lakini katika tarafa zao, katika sekta zao walifanya vizuri, ndio maana walishirikishwa katika ile hii competition. Yeah.
Nyimbo gani ambayo ilikupa tuzo? Nyimbo ambayo uliperform ikakupa nafasi ya kuchukua hii tuzo. Ilikuwa nyimbo gani?
Asante sana. Unajua pale tunzo hiyo inatokana kwanza na kazi ambazo ulizofanya mwaka mzima, iti ambazo ulizoimba, kazi ambazo ulishirikishwa katika kampuni gani, ukashirikishwa katika vitu vingapi, vipengele vingapi. Pale nilishirikishwa kwanza kufungua uwanja Champions League pale nyumbani, Champion Local. Mimi nikakata riba, nikaimba nyimbo ile, nikakata riba. Pale nilishirikishwa kufungua duka, kampuni ya wasambazaji wa mikate na ambayo inafunguliwa pale. Nikaitwa moja kwa moja kupokea wachezaji wa mpira ambao walichukua tu kombe Kinshasa wa tarafa la Fizi ambao ni wa Big Buzz. Nikawa ni mimi msindikizaji wa wasanii wote wanaotoka huku Tanzania, wakina Folo, wakina nani, wakina Kayumba, wakina Nokibela. Alikuwa ni mimi ndio nilikuwa pale kama vile represent wa kuwapokea na kuwasindikiza ambako watakwenda kupigia show sehemu mbalimbali huko. Alafu nikaja nikafanya iti ni nyingi. Iti ni nyingi sana, lakini ambayo niliperform ilikuwa ni Emangongo. Emangongo hiyo ni nyimbo ambayo ilikubalika sana, ilikubaliwa sana na ina mashairi mazuri sana. Inaitwa Emangongo. Yeah.
Umeniambia vitu vingi ambavyo umehusika kwenye kuvisimamia kama msanii, kwenda kutumbuiza, kwa mfano hiyo hapo opening ya league ambayo imekuwa ikifanyika, opening ya hilo duka la mikate na vitu kama hizo. Umehusika mara nyingi kuwapokea wasanii kutoka Bongo wakiwa wanaenda Kongo na vitu kama hizo.
Hii unahisi imetokana na nini? Yaani unahisi ni kwa nini wamekuwa wakikuchagua wewe uyafanye hayo yote?
Kazi nayoifanya, cha pili kujituma kwangu, hivyo ni vipengele, na cha tatu msanii ni mtu mwenye heshima, kila mtu akulilie na kila mtu akupiganie, sio usiwe mvurugaji, usiwe mtu ambaye una kila mara wewe ndio kuzomelewa, hapo ni lazima utakuwa umefeli. Mimi ni mstaarabu na mimi ni mtu ambaye nafanya kazi vizuri na kipaji changu ndio kinang'aa, ndio sababu kubwa ambazo zilizofanya mimi nichukue tunzo hiyo. Yeah.
Kweli. Tuambie kidogo sasa umejiandaa vipi sasa na hili game la mziki ambalo liko hapa?
Kwa sasa na imani kwamba wana Nyarugusu, nipokeeni, mimi ni kaka yenu ambao nimekuja tena, nimerudi kwenye game, ni babu. Maana nikikumbuka kipindi chetu sisi, kilikuwepo kipindi cha wakina New Light, Coco Bendi, Wakali wa Show. Hicho ndiko kipindi chetu cha zamani hicho. Ila nimekuta wote sasa hivi wako vizuri na wanasema vizuri, japokuwa sisi ambao tulitoka ndio tumeyumba. Ila nasema kwamba nipokeeni, mimi ni mwanenu, nipokeeni katika Dam Classic. Bosi Samuel Ismail ambaye ndo mdhamini mkubwa ambaye amenileta hapa tena nafanya kazi vizuri sana. Nasema kwamba wana Kempo nipokeeni kwa shauku na sikilizeni kazi zangu katika Dam Classic. Basi.
Kwanza nataka kujua ulijisikiaje kwanza umeenda kusoma alafu ukarudi na tuzo?
Furaha sana. Yani nimeona kwamba ni kitu cha kipekee sana. Yeah, yani alafu cha ajabu nimenyakua zote mbili, na maana nimepata diploma na nimepata na tunzi, na maana ni furaha sana.
Hongera sana.
Asante sana, ndio.
Nataka kwanza uniambie aina hiyo ya nywele zako inaitwaje?
Asante sana. Yani unajua nywele hizi ni nywele saba.
Saba.
Hizi ni nywele za mpambanaji Samsoni.
We.
Alafu mimi ni mpambanaji wa mziki. Lazima ziwe engo saba, na ndo hizo hizo zilizo kichwani ni engo saba za mziki, na maana kaeni nikawakula kusubiria vitu vikali kutoka katika nywele hizi, ni siri kubwa sana.
Umekuja na nguvu ya Samsoni.
Yaani sio ya kupigana, ila ni nguvu ya performance, nguvu ya mziki na nguvu ambayo itakaofanya nyinyi nanyi mashabiki zangu mjisikie raha.
Kweli.
Yeah.
Mimi sikupingi. Mimi niseme asante sana kwa muda wako. Huu ni muda sasa, let's say nitumie fursa hii kukukabidhi tuzo, tuzo ya heshima.
Asante sana.
Tuzo yako hiyo hapo mzee wangu. Kwa kumalizia malizia, una chochote labda cha kuambia ambao wanatutazama muda huu?
Yeah, nataka niwaambie kwamba tuna kazi kubwa na tuna vingi tutakavyofanya. Mashabiki msituachililie, tupokeeni, alafu angalia katika engo zetu, YouTube yetu, Dam Classic, subscribe, comment na share pamoja na sisi, alafu sikie kazi nzuri, mziki mzuri, mziki mtamu, sio kama wale.
E bana, kama hivyo alivyokuambia, na mimi nikuase tu wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, endelea kubaki nasi, lakini pia kwa wewe ambaye bado, emfanya hivyo ili endelee kuburudika bana, tuendelee kupata burudani na vitu kaa hizi. Huyu hapa ni msanii ambaye amewaomba, hemu mpe nafasi tena kama mlivyompa mwanzo, aendelee kuwaburudisha na burudani zile zile za aina ile ile. Naitwa Official Roycan _255. Asante kwa ambaye tayari umeshani follow, umeshanitafuta huko kwingine na vitu kaa hizo. Yeah. Story bado zinaendelea kama kawaida. Chao.
Kasaco TV, we make it happen.